Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu tena. Dalili zimeanza kuonekana wazi kwamba Rais Ruto ameogopa. Rais Ruto amepanic baada ya Fred Matiang'i kurejea hapa nchini. Hapo mwanzo viongozi wa bunge walikuwa wameeneza propaganda online kwamba Fred Matiang'i ni muoga, hawezi akarudi katika taifa letu la Kenya, anamuogopa William Ruto, mara wakaweza kumtafutia vijimakosa. Ndio huyu Fred Matiang'i katika taifa letu la Kenya. Na baada ya William Ruto kuona kwamba mrengo wa upinzani ambao unaenda kusukwa ni mkali, amekimbilia makanisa, ameenda kulia kanisani. Kumbuka kwamba, ninaomba muweze kunisikiliza vizuri. Kumbuka kwamba kipindi cha kampeni za mwaka 2022 aliweza kukimbilia makanisani, akatongoza makanisa, mahala ambapo alikuwa anachukua mamilioni ndani ya kanisa, akatumia makanisa, makanisa yakamuunga mkono. Makanisa yakasema kwamba for the first time wanaenda kukua na kiongozi ambaye anamuogopa Mungu, wanaenda kukua na kiongozi ambaye anajua kusoma Biblia. After 2 years tukaona makanisa yameanza kukosoa serikali kwamba wamefeli, hawajaweza kutimiza ahadi za kampeni, kama vile kupunguza ushuru, kama vile kutafuta ajira kwa vijana, kama vile kutoongeza mauaji, kama vile abduction haitakuwa, pamoja na mambo mengine. Tukaona serikali ikashambulia kanisa, serikali ikashambulia kanisa. Lakini siku za hivi karibuni William Ruto ametorokea kanisani. Mfano, William Ruto, rais wa taifa la Kenya, alikuwa upande wa Meru baada ya Fred Matiang'i kurudi katika taifa letu la Kenya. Kipindi ambapo alikuwa upande wa Meru, akaanza kuambia kanisa kwamba ninaomba muweze kuniombea ili niweze kuunganisha taifa pamoja. Kitu ambacho anapaswa ama anasema ni waweze kuombea Wakenya wakubali handisheki yake kati yake na Raila Odinga. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Anasema kwamba wamuombee handisheki yake na Raila Odinga iweze kukubalika. Lakini kuna kitu ambacho ninaomba kiweze kukumbukwa. Kipindi cha kampeni, Mheshimiwa Ruto ndiye alikuwa mstari wa mbele kupinga handisheki kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Akasema kwamba ile handisheki ilikuwa ni mbaya, ile handisheki iliweza kupora mali ya wananchi wa Kenya. Akasema kwamba ile handisheki iliweza kuharibu serikali. Je, kwani sasa hivi handshake ndiyo imekuwa nzuri mpaka anaenda kuombewa? Bwana Ruto alikimbia kanisani akiambia makanisa kwamba serikali iko na nafasi kubwa ya kuwaleta watu wote ndani ya serikali, huku akisema kwamba serikali iko na nafasi kubwa ya kuwapea viongozi kazi.
Katika ile kupanua serikali, katika kutengeneza umoja wa taifa, tumesema hata wale walikuwa nje tuwalete ndani, wale walikuwa wanajihisi wako kando tuwalete katikati, ndio tutembee pamoja. Ile maombi mimi naomba kutoka kwenu ni kwamba mniombee na muombee taifa la Kenya, tuwe ni watu wa amani na tuwe na umoja, kwa sababu ndio njia ya pekee ya kuunganisha taifa letu la Kenya na kushughulikia kwa pamoja mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya.
Imagine yeye ndiye alikuwa anapinga serikali ya handshake mpaka kanisani, na sasa hivi anasimama kwenye majukwaa akisema kwamba handshake ni mzuri, Wakenya waweze kuombea handshake. Kwani sasa hivi ndiye amekumbuka kwamba Mungu yupo, kipindi ambapo mambo yameweza kukaa magumu, wananchi wameweza kumkataa.
Kipindi ambapo alikuwa anaongeza ushuru hakukuwa anajua kwamba Mungu yupo. Kipindi ambapo alikuwa anawateka wananchi nyara hakukuwa anajua kwamba Mungu yupo. Kipindi ambapo Gen Z walikuwa wanauawa nje ya parliament hakukuwa anajua kama Mungu yupo. Kama alikuwa anajua kama Mungu yupo, maneno ambayo Gen Z walikuwa wanayazungumza, angetumia Biblia kuwasikiliza. Kama hataweza kutekeleza yale ambayo Gen Z walikuwa wanasema, angeyapuuza basi kuliko kutumia maafisa wa polisi kuangamiza Gen Z. Sasa hivi ndiye amekumbuka kwamba kanisa ipo. Kwa nini? The wave that Matiang'i is making ni wevu kali sana. Vuguvugu ambalo Matiang'i anasuka ni vuguvugu kali sana, kwa sababu they are dealing with a man ambaye unamsomea lakini hakujibu. Yeye tu yuko chini ya maji anaendelea kusuka kikosi. Matiang'i alirudi nchini, hajaweza kutamka chochote. The better part of Friday, Saturday and Sunday, the government bloggers and the leaders have been attacking Fred Matiang'i. What unity are they talking about when they are attacking Fred Matiang'i? Not that Fred Matiang'i yeye ni mzuri sasa, hapana. Matiang'i is not that mzuri, but Matiang'i is a performer. Kama Wakenya mnataka taifa ambalo ni nzuri kuelekea mbele, Fred Matiang'i. Wachana na akina Maraga, wachana na akina Morara Kebaso ambao wanatumika ili kuweza kugawa kura za Wakenya. Morara Kebaso was on date 15th April with some leaders in Hilton or at Hilton Hotel, whereby he was offered 10 good million to split the Gen Z's votes. After Matiang'i come back. Kiongozi mzuri kama William Ruto angefanya kazi, hangekuwa na haya mambo ambayo sasa ameanza kusema, oh, sasa mniombee niweze kulinganisha taifa. Taifa halijaweza kugawanyika. Hakuna taifa ambalo limegawanyika. Wewe umesikia kuna taifa ambalo limegawanyika? Ila wale ambao hawajaweza kufurahia na serikali yake ndio wanajipanga kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. There is a competition. Si hata kanisani kuna competition. Kipindi cha kuchaguliwa kwa viongozi, si kuna yule ambaye wanashindana? Huyo akishindwa anamwachia yule ambaye ameweza kushinda aongoze. Sio eti kwamba kipindi ambapo mnaenda kung'ang'ania uongozi kanisani unaanza kumlima mwenzako, oh, sasa yule analitenganisha taifa letu la Kenya. Kama kuna utengano, hatungekuwa tunaona viongozi wanaungana. Matiang'i is going to unite maybe with Kalonzo, is going to unite maybe with Mohammed Ali from Coast, is going to unite maybe with Rigathi Gachagua. That is now unity. I have never seen a division. Reason number one ambayo imefanya William Ruto kuzungumza hivi, ameona kwamba opposition ikimlima na makanisa ya kimlima, serikali yake haitakuwa na pa kukimbilia. Wamegundua kwamba pastors wanajua kuconvince wananchi, so kwa hivyo wameamua kukimbilia kanisani kuomba makanisa kuweza kuwaambia wananchi kukubali kitu ambacho kinaitwa handshake. Handshake ambayo tuliweza kuambiwa kwamba ni mbaya, iliweza kuharibu big four agendas and the rest. Kama William Ruto angekuwa anataka wananchi waweze kumpenda, kwa sababu makanisa kazi yao ni kuambia serikali ukweli na wala sio kuanza kutumika Kuficha mambo ya ukweli. Kama Rais Ruto angekuwa anataka aweze kupendwa, kazi ingepatikana kwa vijana, ushuru upunguzwe, no eviction, no extrajudicial killings, no abduction, no misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers' money, and the rest. What is your take? If I can advise you, Matiang'i is the man. Matiang'i is the man to make this country a better country. I'm not campaigning for him, and I don't know where he comes from. But Matiang'i is a Kenyan. I'm not campaigning for him, but Matiang'i is better than William Ruto. That is what you have to know. Matiang'i is a performer, William Ruto is a politician. Matiang'i is a performer, William Ruto is a politician. William Ruto kazi yake sasa hivi ni kuundia viongozi nafasi, kuwaleta ndani ya serikali wale ambao wanahisi kwamba watakuja kumpea tisho 2027. It is only that Matiang'i alikataa kununuliwa. Kama angekubali kununuliwa sasa hivi yeye ndiye angekuwa Minister of Interior. Trust me what I'm telling you. Ni vile alikataa. Matiang'i is a performer. Mnaweza mkaona jinsi ambavyo aliweza kufanya kazi education, mnaweza mkaona jinsi ambavyo aliweza kufanya kazi upande wa security and the rest ICT. Tulitoka analog tukaingia digital. Kama si Matiang'i sasa hivi hatungekuwa tunatumia YouTube, hata hatungejua digital ni nini. But William Ruto is a politician. Analeta huyu anamweka hapa, anamleta yule anamleta hapa, anamleta anamweka hapa. Hataki kujua kwamba kuna kijana mwenye ameweza kumaliza shule, anahitaji masomo, anahitaji kazi. Kazi ya Ruto ni kutafutia viongozi kazi. What is your take? See you in the next video. Kama nimekukosea, uko na uhuru wa kuniambia kupitia kwa kitengo cha commenting section. See you in the next video.